Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu ya kuunga mkono hoja ya pendekezo la kumpitisha MAKAMU_RAISI wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Hakika Mheshimiwa Rais wetu ana maono. Ametazama katika Watanzania na ametuletea jina ambalo ni sahihi. Mheshimiwa Spika, mimi nina bahati ya kumfahamu Mheshimiwa Philip Mpango kwa sababu tumefanya naye kazi chuo kikuu kama alivyoeleza, na alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anasimamia maadili ya taaluma na wanafunzi wake walikuwa wanamfahamu. Na Mheshimiwa Mpango alikuwa anaipenda sana kazi yake na alikuwa na ile kama mlezi anajisikia faraja anapolea na kuleta wataalamu wa chumi. Lakini Mheshimiwa Mpango namfahamu kama mcha Mungu, na mmemsikia hata katika mazungumzo yake anasema kazi njema ni kazi ya Mungu. Katika maisha yake yote Mheshimiwa Mpango amekuwa anamtanguliza Mwenyezi Mungu, na nina hakika ndiyo siri ya mafanikio yake. Ni mchapakazi, ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajituma na ni mtu ambaye ni mzalendo wa kweli. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anaipenda sana nchi yake ya Tanzania, na katika kila nafasi ambazo amekuwa anapata anaitumikia kwa dhati. Ni mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, ni mtu ambaye anatamani kuona taifa hili linasonga mbele, na ndio maana tumemwona katika nafasi yake kama waziri wa fedha na mipango, namna ambavyo amefanya kazi hiyo kwa uadilifu. Na nafikiri waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, ni watu wachache sana ambao wanadumu katika nafasi ya waziri wa fedha kwa miaka 5, na alikuwa amepewa 5 tena. Ni kutokana na uchapakazi wake, ni kutokana na uadilifu wake. Mheshimiwa Dr. Mpango kwenye masuala ambayo mtu anataka kuchezea chezea rasilimali za nchi hii hana urafiki hata kidogo, na huwa acheki. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba nirudie kusema kwamba Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan hakika ana maono. Mimi sina mashaka kabisa kwamba Mheshimiwa Dr. Philip Mpango atakuwa msaidizi mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu kutokana na sifa na hasa zaidi uzalendo wake na mapenzi ya dhati kwa taifa hili la Tanzania. Ninaomba sana waheshimiwa wabunge tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kumpitishia msaidizi wake ambaye hakika ana vigezo vyote, anatosha, ana uwezo, ana utayari na ataenda kuwa kiungo kizuri katika kuhakikisha kwamba anasimamia rasilimali za nchi hii na analinda maslahi ya Watanzania ambao ni wanyonge, anaendelea kukuza uchumi, kazi ambayo ameifanya kwa uadilifu katika kipindi chote ambacho amekuwa waziri, ili nchi yetu iendelee kusonga mbele, kwa sababu uchumi na mapato ya serikali ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha kwamba mipango ambayo serikali yetu imeipanga inaweza ikatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba sote tumtie nguvu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumpa Dr. Philip Mpango kura zote za ndio. Nitashangaa kama kuna kura itakayoharibika au kura yoyote ambayo itapokea. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana kwa kunipa nafasi ya kumsemea Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye anatosha kabisa kwenye nafasi ya MAKAMU_RAISI wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Profesa Ndalichako, nakushukuru sana kwa maneno yako mazuri, na mimi nithibitishe kwamba japo sijafanya utafiti wa ndani lakini katika Afrika yetu hii turnover, yani mabadiliko ya mawaziri wa Wizara ya Fedha huwa ni miaka miwili mitatu.
Mheshimiwa Spika, nami kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha leo kukutana katika bunge hili tukufu. Leo ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Chukue fursa hii kwanza kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo katika kipindi hiki toka tupate msiba ameliongoza taifa letu kwa umakini, kwa utulivu wa hali ya juu sana na kuweza kutuvusha katika kipindi ambacho wengi walikuwa na wasiwasi na hofu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Na leo tumpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jina la mtu ambaye hakika anastahili kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Philip Isdor Mpango. Mimi binafsi leo umeacha kuwa pacha wangu. Wewe sasa ni makamu wa rais. Kwa kauli hii, mimi na wewe watoto wa Salome, sasa ukuta umewekwa, kimo chako kimepanda, na kimo chako kimepanda kama ulivyosema wewe mwenyewe. Mambo haya hupanga Mungu, na Mungu akiyapanga hutimia. Kwa hiyo nimpongeze sana na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuteua wewe kuwa msaidizi wake. Philip Isdor Mpango, unazo sifa zote. Ulifiwa na baba yako ukiwa mtoto mdogo, ukatunzwa na mama yako, na watoto waliotunzwa na mama yao zao baba zao wakiwa hawapo, Mungu huwapandisha hapo. Mungu huwaona mayatima na wadhaifu na kuwapandisha katika viti vya wafalme. Zaburi ya 113. Mungu huwatoa watu jaani na kuwapandisha na kuwaketisha katika viti vya wafalme. Hiyo ndiyo sala ya Hana katika Biblia, na hiyo ndiyo ilikuwa sala ya mama yako aliyekutunza yeye peke yako wakati baba yako alipokufa. Na ndiyo maana naamini Mungu amemwangaza mama mwingine, Samia Suluhu Hassan, kukuteua wewe kuwa makamu wa rais. Lakini niwaambie Watanzania wenzangu, Philip Mpango amejaliwa unyenyekevu usiokuwa wa kawaida. Philip Mpango amejaliwa upole lakini uthabiti. Philip Mpango amejaliwa kauli ambayo haibadiliki. Na kama kuna mtu ameyaishi maisha ya Zaburi ya 15 ya rafiki wa Mungu, ni Philip Isdor Mpango. Lakini pia taifa hili limemwandaa vizuri toka wakati wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na sasa. Kwa tuna makamu wa rais ambaye tukimpitisha na tumpitishe sote, tayari ana uzoefu wa nafasi mbalimbali katika uongozi wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na wizara ngumu ya fedha na mipango katika kipindi hiki ambacho tumefanya mambo makubwa, na sio kufanya mambo makubwa tu, kuingia katika uchumi wa kati. Watanzania tuna bahati sana kuwa na taifa lenye umoja, lakini kuwa na katiba iliyotayarishwa na waasisi wa taifa hili ambalo linaweza kutuvusha wakati wowote. Na mimi nasema Tumpigie Philip Isdor Mpango ambaye mimi namfahamu toka tukiwa chuo kikuu, tumpe kura zote. Kwa kufanya hivyo, moja, tutakuwa tunampa nguvu yeye Philip Isdor Mpango. Pili, tutakuwa tunamheshimu rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tatu, tutakuwa tunamwenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mataifa machache sana ya Afrika yanaweza kupata msukosuko, dharuba na yakavuka hivi salama. Kwa hiyo tuna katiba nzuri madhubuti, lakini pia imeonyesha nchi hii ina watu wengi wenye uwezo, na mmoja ni Philip Isdor Mpango. Furaha yangu na shangwe yangu ni kubwa sana. Philip, na natumia neno Philip kwa mara ya mwisho. Philip, Mungu atembee na wewe. Mungu akulinde na akukamate.
Amen.
Na Mungu akuangazie nuru ya uso wako katika siku zako zote.
Amen.
Waheshimiwa wabunge, na waomba sote tumpe Philip Isdor Mpango kura zetu zote na kumthibitisha kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.